Fanye kuwa wa kwanza, hautakuja tena mara ya pili kuwachukua hawa. Hakikisha leo kwenye haya mawe matano, jiwe moja lina nini? Lina nguvu. Akachukua moja, alafu ile jitu linacheka, ha ha, wewe unanijia mimi na fimbo, ha ha. Ile jitu linapopiga kelele vile, kumbe Daudi akaanza ule mtindo wake mzuri, akazungusha kombeo mara ya kwanza, akasema, Jehova uliopo juu, najua leo nashuka na vita vimeisha. Akazungusha ya pili, akamsogelea ile jitu linakuja, ha ha, likasimamisha ule mshale wake mkubwa, na ule mlinzi wake akaweka ngao, na lilikuwa limevaa manguo ya kuzuia zuia mshale. Daudi akasema, leo katika jina la Bwana Mungu anayekaa juu mbinguni, utatambua na utaacha kutukana, na hao watu wako wote hao leo watajuta na watakimbia. Akazungusha, akazungusha, akazungusha. Alipozungusha ya mwisho tu, alipoliachia lile jiwe likaenda moja kwa moja lile jitu, ha, ha, wewe anaposema wewe tu, lile jiwe likaenda likagonga tum, afa ghafla lile jitu likaenda chini mpaka chini tum. Daudi alivyoona akasema, umjui Mungu, nakuja. Akakimbia, akakimbia, akaenda akalikanyaga lile jitu likasimama juu hapo, akasema, mpo wapi nyewe Wafilisti? Sasa wale unajua kasema, hii amekufa kweli jamani, kale katoto kadogo kapanzi kameua, kameua, tukimbie. Wakaanza kukimbia. Daudi akasema, kamatao. Wale watu wakakimbizwa. Yonathani mtoto wa mfalme Sauli akasema, haka kakatoto kadogo kazuri namna hii si ndo kazuri kuwa nako karafiki? Ngoja niwaambie watoto wazuri, unaweza ukajenga urafiki na kakatoto kadogo kenye nguvu kameokota mawe mangapi? Matano. Wangapi mchana leo wanasema, mwalimu, kisa hicho kimalizie jioni ili tuweze kupata uondo tuone kwenye meza. Niendelee? Tumalizie tukale leo, tufunge. Sasa sikiliza Daudi anapolipa. Yonathani baadaye akampenda Daudi, akajenga urafiki naye, akamwambia wewe.